Chini ya mamlaka ya kwetu. Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu yeye mwenyewe anatutoa na kutuhamisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja ni kweli kabisa, nilikuwa jambo hili mimi silielewi sana, lakini nilifika mahali nikawa sielewi, lakini nilikuwa naona matokeo ambayo sio kila jambo, mambo yote yalikuwa mambo ambayo ni mabaya sana. Lakini siku moja Yesu akaniambia, leo ninakuhamisha. Na kweli alinihamisha yeye mwenyewe. Kwanza alinionyesha sababu ya kukuhamisha. Niliona nilikuwa chini, nilikuwa mahali pa aina gani. Niliona majini yalikuwa juu. Niliona wenye mamlaka walikuwa juu. Niliona mapepo, uovu. Sasa kumbe mtu unakuwa una bidii ya kumtafuta Mungu, lakini uko chini ya wenye mamlaka ambao hawakuruhusu kumwabudu Mungu ipasavyo. Mtu anaweza akashindana na dhambi fulani haitaki, lakini kumbe wale wenye mamlaka, wenye uovu wako juu sana. Wanaachilia uzinzi juu ya mtu fulani na wanataka wammiliki huyo mtu katika ulimwengu wa roho. Lakini akaniambia mahali ninapokuweka ni katika ulimwengu wa roho. Akaniambia hapo ndipo mahali utakapokaa. Mahali hapa ni mahali pa juu. Lakini mimi nilikuwa sijaelewa. Akaniambia ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila kitu chako utakuwa unakifanya katika huu ulimwengu. Katika huu ulimwengu sasa utafanikiwa. Yesu asifiwe. Maana mimi nilikuwa nimefika wakati nikasema mimi sasa ninaondoka, siwezi kukaa. Nilikuwa nimepanga mahali, nimekaa mahali, nimepanga kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo nikasema mbona hapa hapana. Kila kitu ninachokiona na ninajua kabisa hapa siwezi kutoboa. Nilikuwa ninaona. Lakini kila nikitafuta nikitafuta sifanikiwi, ninaangalia huku na huku sifanikiwi, mpaka Yesu aliposema sasa ninakuhamisha. Nikamwambia naomba, nikawa ninaona, nikasema naomba nihame pamoja na watoto wangu. Akaniambia ukipanda huku utakuwa na mamlaka, utawahamisha na utawatoa, utakaa pamoja na wao, utafanya kila kitu kwenye huu ulimwengu wa roho.
Amen. Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe kuna kuhama kwenye ulimwengu wa roho na utajua.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba nisomee hiyo Kolosai sura ya 2 mstari wa 6. Efeso sura ya 2 mstari wa 6 na Efeso 1:20-22.
Efeso 2 sura ya 6, ninasoma kwa msaada neno la Mungu.
Amen.
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Akatuketisha pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho kwa njia ya imani. Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Ukiamini kwamba uko ulimwengu wa roho, kumbe na watu wanaketi huko.
Amen.
Unajua vitu vya rohoni vinafanyika, lakini vinathibitika katika uhalisia wa mwili, katika uhalisia wa maisha ya kawaida.
Amina. Amen.
Maisha ya mtu yanaanza kwanza rohoni.
Amen.
Ukiona rohoni kuna kufanikiwa, ujue kwamba ni kweli kile kitu, yale maisha ndio maisha halisi ambayo tumepewa na Mungu wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ulimwengu wa roho ni halisi. Ndio maana watu waliookoka kisema kwamba yule mtu ndio unaishi na wengine, unafanya na unafanya, lakini ni kama mtu aliyetengwa, kwamba wewe huoni dhambi, unakuwepo katikati yao, huna hamu ya kunywa pombe, huna hamu ya kufanya uzinzi, huna hamu ya kufanya kile na kile, kwa sababu kwamba tuko tumeketi pamoja na yeye.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Efeso 1:20-23.
Efeso 1:23 inasema ndio mwili wake,
Anza hapo 20, mstari wa 20 mpaka 23.
amina, aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu za usultani na kila jina litajwalo, wala si nguvu za Wala si ulimwengu humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa yeye katika vyote.
Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa juu sana, juu ya falme zote, juu ya mamlaka, juu ya kila jina litajwalo, sio humu tu duniani wala katika ulimwengu pia. Yesu asifiwe.
Amen.
Na amefanya hivyo kwa ajili ya kanisa. Sema kanisa ni mimi.
Kanisa ni mimi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yote hivyo Yesu alifanya kwa ajili ya kanisa. Kumbe mimi na wewe kama kanisa tunapaswa kukaa mahali pa juu.
Amen. Amen.
Tutoke katika level kuishi katikati ya wenye mamlaka na au kuishi chini yao, ili kwamba sasa wasituamulie aina ya maisha tunayoishi.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Juu sana. Yesu asifiwe.
Amen.
Sema juu sana.
Juu sana.
Juu sana.
Juu sana.
Amen.
Amen.
Lazima tuwe juu ya hizo mamlaka.
Amen.
Amen.
Hatimaye tutashinda.
Amen.
Hatimaye tutapita juu yao, juu ya kila ugonjwa.
Amen. Amen.
Sasa unaweza ukauamuru ugonjwa kwa sababu sasa una mamlaka. Unaweza ukasemesha ile hali ukaiambia, hama ndani yangu.
Amen.
Ewe ugonjwa uko chini ya miguu yangu.
Amen.
Majini hutanimiliki tena, wala mume wangu.
Amen.
Majini yote ninayaweka chini na kuyashusha na kuyatiisha, maana yako chini ya mamlaka yangu.
Amen. Amen.
Katika huo ulimwengu sasa una amri.
Amen.
Sema nina amri.
Nina amri.
Una amri ya kumiliki.
Amen.
Unaweza ukamiliki sasa.
Amen.
Ulikuwa huwezi kumiliki, ndoa yako inamilikiwa, lakini sasa unaweza ukamiliki.
Amen.
Unaweza ukamiliki baraka zako.
Amen.
Sasa unaweza ukawa unamiliki mtoto wako.
Amen.
Unajua umezaa mtoto lakini hummiliki, wako wanaomiliki.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa ajili hiyo, katika huu ulimwengu baada ya kuhamishwa sasa una uwezo, tuna uwezo wa kumiliki.
Amen. Amen.
Unaweza kuona mtoto wako ni wa kwako, sio wa majini wala sio wa mapepo.
Amina.
Ulimwengu hauwezi kumshinda tena wala hautamweza tena.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema lazima nitoke katikati yao.
Lazima nitoke katikati yao.
Lazima nihame.
Lazima nihame.
Bwana Yesu nihamishe.
Bwana Yesu nihamishe.
Niko tayari.
Niko tayari.
Yesu asifiwe. Ndani ya hizi siku 40 lazima Bwana atatuhamisha.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ninasema tutahama.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tamani kukaa hapo mahali. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi siku za kumiliki malango, lazima tuweze kuwa tayari na uwe na akili ya kusema kwamba mimi nina mahali pangu ninapopakwenda.
Amen.
Kuna mahali ninaelekea.
Amen. Amen.
Ninatoka mahali ninakwenda mahali.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna hali fulani imenimiliki maisha muda mrefu.
Amen.
Kuna jambo fulani limenimiliki. Lazima nitoke katika hayo mazingira.
Amen.
Lazima nitoke katikati ya hiyo hofu.
Amen.
Anasema ya kwamba nawe utakuwa mbali na kuonewa, mbali na hofu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tukiwa chini, adui alitunyanyasa, lakini sasa tukiwa juu tutakuwa tunawanyanyasa. Sema nawashusha chini.
Amen. Amen.
Sema nawashusha chini.
Nawashusha chini wote wenye mamlaka, wenye majina katika ulimwengu wa roho, wanaonimiliki nawashusha chini, napita juu yao, nawainamisha.
Wote wenye mamlaka, wenye majina katika ulimwengu wa roho, wanaonimiliki, nawashusha chini, napita juu yao, nawainamisha. Majini yote, mapepo yote, ninawainamisha, napita juu yao, napita juu ya kila ugonjwa, na napita juu ya kila ugonjwa, juu ya kila kifungo, napita juu yake, napita juu yake, katika
Majini yote, mapepo yote, nainamisha, napita juu yao, napita kila ugonjwa, napita juu ya kila ugonjwa, juu ya kila kifungo, napita juu yake, napita juu yake,
Bwana, tumekusudia, na kama ulivyosema ukikusudia, nasi tumekusudia, nimekusudia, kanisa limekusudia, tumekusudia Bwana, utatuvusha, utatuweka mahali ulipo ambapo Mungu umetustahilisha sawasawa na mapenzi yako. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. E Mungu, wewe unajua Bwana nini kinamilikiwa, unajua nani anamiliki nini, unajua anayenimiliki Bwana. Wakati wangu umefika, hao wote Mungu utakapowainamisha, utakapowashusha chini Mungu, na kutuinua na kutuhamisha. Asante Roho Mtakatifu, tunakutukuza asubuhi ya leo. Mungu asante, utukufu na heshima tumekurudishia wewe.